Zanzibar. Karibu sana studio.
Asante, isipokuwa nirekebishe tu, ni kaimu naibu katibu mkuu.
Kaimu naibu katibu mkuu. Labda ni vigezo gani ambavyo vimetumika kuunda tume hii, na wakati jukumu la maamuzi ya kumpata mwenyekiti linakuwa liko chini ya kamati, chini ya mkutano mkuu?
Kama ulivyosema ni sahihi kwamba katiba yetu inasema kwamba hata kuchagua kaimu ni mamlaka ile iliyochagua aliondoka ndio inayoweza ikaweka kaimu. Lakini katiba yetu kifungu cha 101 na kifungu cha 118 kinatoa fursa kwa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuunda kamati yoyote kwa madhumuni maalum ya kutekeleza kazi za chama au kutekeleza sera na itikadi za chama. Kwa hivyo tumetumia fursa hiyo katika katiba kwa kuunda kamati hii, tukitambua kwamba kwa sasa hivi muda hautoshi kufanya mkutano mkuu, ili kamati hii ikishirikiana na katibu mkuu kama alivyosema azimio la Baraza Kuu ishirikiane kukivusha chama hadi tumalize uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba, na baadaye ndani ya miezi 6 kama katiba yetu inavyoagiza tutaitisha mkutano mkuu na kupata mwenyekiti mpya na makamu mwenyekiti mpya wa chama chetu.
Na kwa nini sasa hivi watu watatu asiwe mmoja?
Ni kamati, na kamati ingependeza ichanganye vichwa kadhaa. Tunadhani kwamba kwa swala zito kama hili ingependeza, hasa kwa sababu wanafanya kazi sio mwenyekiti, ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti, tuchanganye. Na tumeamua kumchukua Mheshimiwa Taha Taslima ambaye ni mtu mzoefu, mjumbe wa Baraza Kuu kwa muda mrefu, mwanasheria, yuko katika Bunge la Afrika Mashariki kama walivyoeleza. Lakini pia Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari ambaye yeye ni waziri wa Katiba na Sheria Zanzibar, amekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la chama chetu tangu chama kilipoanza, ana uzoefu mkubwa sana. Lakini masuala ya siku hizi kama ninavyosema, kina mama pia nataka jenda iwakilishwe, jinsia. Kwa tukaona kwamba Mheshimiwa Severina Mwijage na yeye ambaye amewekwa mbunge wetu katika bunge lililopita kabla mwaka 2010, na kwa sababu pia ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa CUF, washirikiane kwa pamoja, wakishirikiana na katibu mkuu kukivusha chama chetu kwa sababu.
Na utaratibu labda wa kumpata mwenyekiti wa kudumu ukoje?
Utaratibu wetu ni kama ulivyozoeleka, ni kwamba wakati ukifika nafasi itangazwa kwa wazi, na kila mwanachama ambaye anajihisi ana uwezo kutumia nafasi hii atakaribishwa kuchukua fomu, na baadaye kamati ya utendaji itachuja majina hayo kupeleka Baraza Kuu, na Baraza Kuu baadaye litapendekeza wanachama wasiopungua watatu mbele ya mkutano mkuu wa taifa ambao utachagua mmoja kukiongoza chama chetu.
Na labda kwa ufupi sana, hali ikoje sasa hivi ndani ya chama baada ya Profesa Lipumba kung'atuka?
Kama mlivyoona vyombo vya habari tangu juzi kwamba wanachama wamejizatiti kweli kweli, na tunafurahi sana kuona kwamba wananchi wa Tanzania hususan wanachama wa CUF wameelewa kwamba lengo la mwaka huu ni kuiondosha CCM madarakani. Kwa hivyo mtu yoyote anayeondoka wanaweza kuwa wanaathirika, na tunakiri kwamba tumepata pengo kwa kuondokewa na mtu ambaye tulimzoea, lakini nadhani madhumuni ya kuleta mageuzi kwa Tanzania inaonekana makubwa zaidi kuliko kulilia mtu mmoja. Kwa hivyo tunasema tunasikitika kuondoka kwake, lakini chama kimebakia imara kama tulivyosema, na leo umma ulijitokeza kumpokea Mheshimiwa Lowassa alipotembelea ofisi zetu pamoja na viongozi wengine wa Ukawa, umethibitisha kwamba wana CUF lengo lao ni kushirikiana na Ukawa kufanikisha kuleta mabadiliko katika Tanzania na kuiondoa CCM madarakani, ambayo ndio imekuwa sababu ya ufisadi, ukandamizaji na pia umaskini uliokithiri katika nchi yetu.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.